Wakazi wa kaunti ya Mombasa wamepongeza hatua ya serikali ya kaunti hiyo kupiga marufuku biashara ya mugukaa katika kaunti hiyo, wakisema kwamba hatua hiyo itaepusha vijana dhidi ya uraibu huo. Wiki jana gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Sharif Nassir alipiga marufuku kwa biashara hiyo, hasa kuuza, kusambaza wala kutumia mugukaa. Wakazi hao walilalama kwamba uraibu wa mugukaa umesababisha madhara mabaya miongoni mwa wanafunzi. Wamedai kwamba wafanyabiashara wa mugukaa wamekiuka mwongozo uliotolewa awali wa kufanya biashara hiyo, hivyo kuyaweka maisha ya watoto katika hatari ya uraibu wa mugukaa.
Kuandamana kwa pamoja kuregesha shukran kwa gavana wetu wa Mombasa hii kwa kusimama kidete bila ya uoga, bila ya kutetemeshwa na kuweza kupinga mugukaa. Sisi tunashukuru county government kwa kujitolea. Unaona, ameleta mfano mzuri sana. Ukiangalia utakuta kwamba sehemu zingine bado watu wanaregarega, wanafikiria mambo labda nitakosa kura, labda sijui nitakosa nini, lakini huyu amefikiria wananchi wake wa Mombasa.
Tumeona imesababisha kukosekana kwa meno, kumeoza meno, ulimi kuleta vidonda na hata kusababisha saratani ama kansa ya midomo. Inaleta maalsa, inasababisha kukosa choo, inasababisha kudhoofisha mwili na kuharibu mafigo na maini. Vile vile mmea huu inasababisha mwanamume kuharibu kizazi chake, inaharibu manii, kiwango cha manii kinapungua na kusababisha kutoweza kufanya uume wake mbele ya bibi yake.
Katika madhabahu kule nje makanisani wanaleta miraa wanauza nje ya makanisa. Inakuwa watu kanisani hawawezi sikiza injili vizuri kwa sababu ya uuzaji wa mugukaa.
Kuna wale wameathirika kwa jaba wakila, kuna wengine hawalali.
Huku hayo yakijiri, viongozi katika kaunti ya Kilifi nao wakiongozwa na waziri wa jinsia Aisha Jumwa wamepaza